Ni mbinu zipi naweza kutumia niweze kuwa mfanyabiashara mwenye mafanikio, au ni njia zipi naweza kupita niweze kuwa mjasiriamali mwenye mafanikio makubwa? Kama hili limekuwa swali lako kwa muda mrefu, basi usiwe na wasiwasi, tunaenda kulijibu hili swali ndani ya video hii. Kaa hapo hapo usiondoke, tunarudi baada ya ujumbe huu tuweze kukupa majibu, na mwisho kabisa nitakupa bonus katika video hii. Kwa hiyo hakikisha unaangalia hii video hadi mwisho. Karibu sana. Karibu tena na asante kwa kusubscribe katika channel yangu. Nitakutumia notification kila ninapoweka video mpya ili uwe mtu wa kwanza kuiangalia. Asante na tuendelee. Namba 1, andika matatizo yote unayokutana nayo kwa muda wa siku 7 kila siku. Yaani uwe unatembea na notebook ama kwenye simu yako kuna notebook, unaweza ukawa una note matatizo yote unayokutana nayo kuanzia asubuhi mpaka jioni kila siku. Baada ya siku 7 hizi, kila siku ukiwa unaandika matatizo, ukiwa umeshamaliza siku 7, utakaa chini, utayachambua. Ndani ya haya matatizo uliyoyapata kwa muda wa siku 7, ni tatizo lipi limeonekana linajirudia sana, yani kila siku umekuwa ukikutana nalo kwa muda wa hizo siku 7. Ili tatizo utaliwekea star. Kama yako mawili matatu, yote utakuwa umeyanoti pembeni. Then utaangalia kwenye hayo matatizo uliyopata yakiwa yanajirudia mara kwa mara kwa kila siku, ni namna gani unaweza kubadilisha hayo matatizo yawe kama fursa, au ni namna gani unaweza kuyasolve hayo matatizo na kujitengenezea kipato. Utaangalia jinsi tatizo lilivyo na njia ambayo unaweza kulitatua kwako pamoja na kwa watu wengine, kwa sababu kama ni tatizo kwako linakusumbua wewe, ni hakika kwamba linasumbua na watu wengine pia. Kwa hiyo ukiweza kulipatia jawabu, ni kwamba umesaidia watu, lakini pia kupitia msaada wako huo na wewe utakuwa unaingiza kipato. Hivyo biashara yako haiwezi kuyumba au haiwezi kufa kwa sababu imeegemea katika ukuta wa kusaidia watu. Ni kwamba imeegemea sehemu ambayo watu wanapenda unachokifanya, watu wanaona unachokifanya, na watu wamesaidiwa na ile huduma ambayo wewe umeitengeneza. Kwa hiyo ukishapata hayo matatizo, labda ni mawili, ni matatu ama ni limoja, unaangalia ni namna gani unaweza kulibadilisha ili tatizo liwe kama fursa, au ni namna gani unaweza kulitatua ili tatizo likaondokana na watu na wewe ukapata chochote kutoka kwao ambao litakuwa ni kama faida. Sasa mara baada ya kufanya utafiti wako, hakikisha unawapa wateja kile ambacho wanahitaji. Yaani hakikisha biashara unayoifanya ama huduma unayoitoa inalenga kule kule ambako ni tatizo uliliona wakati unafanya research yako. Usije ukaenda nje ya ule utafiti ambao ulifanya. Usije ukatoa huduma au bidhaa ambayo haukuona kwamba inahitajika. Hakikisha huduma unayotoa au biashara unayoifanya au bidhaa unayouza inakuwa inatatua tatizo ambalo ulilipata wakati unafanya research yako. Nitakupa mfano. Ikiwa umefanya research ukagundua kwamba katika eneo lako unaloishi labda kuna tatizo la maji, tatizo kubwa lililokusumbua ni maji, na kama tatizo lilikusumbua wewe ilikuwa ni maji, ina maana hilo tatizo limewasumbua wakazi wote wa hilo eneo. Unawezaje kuigeuza hii kuwa fursa? Unaweza kuigeuza kuwa fursa kwa kufanya hivi. Unaweza kuchukua gari yako, magari yanabeba maji haya maboza, ukaenda ukachukua maji sehemu ambayo yanapatikana kwa wingi, ambao bei pia nayo itakuwa rahisi, then ukaja ukawa unawauzia majirani na watu wa eneo lako. Hapo tayari utakuwa umesolve tatizo, lakini pia utakuwa unatengeneza kipato. Njia nyingine ni kwamba unaweza kuchimba kisima. Unaweza kuchimba kisima na ukawa unauza maji kwa majirani na watu ambao ni wa eneo hilo. Ina maana kwa kufanya hivyo utakuwa umetatua lile tatizo, na wale watu hawataona kama umewafanya wao ni fursa, ila watakuona umewasaidia katika tatizo lao, na kiuhalisia ni kwamba umewasaidia na wao wanakusaidia. Kwa sababu kwenye biashara au kwenye maisha kuna vitu ambavyo ni lazima msaidiane. Huwezi kufanya biashara ukiwa hausaidii mtu. Lazima umsaidie mtu kile anachokitaka na yeye anakupa kile ambacho unahitaji. Wale wanahitaji maji ndio tatizo lao linalowasumbua, lakini wewe unahitaji pesa zao. Kwa hiyo ni lazima uwape maji ili wao wakupe ile pesa ambayo wewe ndio unahitaji. Na mwisho wa siku biashara yako itafanikiwa sana kwa sababu imekaa katika msingi wa kusaidia wengine. Namba 3, anza pale ulipo na vile ulivyo navyo. Kuna msemo mmoja maarufu sana unasema hata safari ya maili 1000 huwa inaanza na hatua moja. Ikiwa utakaa useme hii safari ni ndefu, hii safari ni mbali, hapa mahali ni mbali sana, maili 1000 sio rahisi kuzikamilisha. Lakini kwa kukaa ulalamike ni kwamba hakuna kitendo chochote ulichochukua. Kwa kukaa ulalamike hakuna action yoyote ambayo wewe umechukua. Lakini kwa wewe kuanza ile safari ya Maili 1000 kwa hatua ya kwanza, ni kwamba unasogea mbele polepole, lakini pia na zile maili zinaendelea kupungua. Zilikuwa 1000, lakini kwa sababu umeanza na hatua moja ukaenda ya pili, ya tatu, ni kwamba na zenyewe zinaendelea kupungua. Kwa hiyo anza pale ulipo na polepole utafika kule ambako unataka kuwepo. Leo unaweza ukaanza labda maji unabeba na mkokoteni, unakuja unauza, lakini hautabaki kubeba na mkokoteni siku zote. Kwa sababu gani? Kwa sababu vile unavyoendelea kufanya kile unachokifanya ni kwamba wateja nao wanaendelea kuongezeka na wewe unaendelea kupata faida. Vile unavyotengeneza faida ndio jinsi ambavyo unazidi kujitanua kibiashara. Leo umeanza na mkokoteni, kesho unaweza ukafata na kirikuu, baada ya muda fulani ukaanza kubeba na gari kubwa, ukaendelea namna ile, na baada ya muda ukajikuta sasa unaweza kuchimba kisima chako mwenyewe, kufunga pampu na ukawa unasambaza maji kwa wingi sana katika eneo lile. Kwa hiyo anza pale ulipo na vile ulivyo navyo. Angalia vitu ambavyo unavyo, ni namna gani unaweza kuvibana ama ni namna gani unaweza kuvitumia vikakusaidia katika ile. Haikulazimishi wewe utafute mtaji wa milioni 200, milioni 100 ngapi kwa ajili ya kufanya hii kitu. Ni unaanza na kile ambacho uko nacho. Ikiwa una 30,000, angalia namna gani unaweza kuanza na hiyo 30,000. Ikiwa una 200,000, angalia namna gani unaweza kuanza na hiyo 200,000, kwa sababu lazima uanze chini ili ufike juu. Upo msemo mmoja maarufu sana, wanasema huwezi kuwa mtaalamu wa kuogelea bila kuingia kwenye maji, au huwezi kujua kuogelea kama hujaloana. Moja kwa moja inalingana na hii biashara kwamba hakuna namna unaweza kufanikiwa kibiashara bila kuanza biashara yenyewe. Kwa hiyo ili uweze kupiga hatua, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kufikia malengo yako uliyokuwa umejiwekea, ni lazima basi uanze na hatua moja kwenda mbili kwenda tatu, na mpaka mwisho wa siku unafika pale ambapo umehitaji kufika. Usijizuie, usijiwekee vikwazo vingi kwamba sina hichi, sina hichi, sina hichi. Angalia nina nini ambacho naweza kukitumia kikanifanya nikafanikiwa katika hii biashara ambayo ninampanga kwenda kuifanya, kwa sababu lengo ni kuanza. Haijalishi una nini, haijalishi umekosa nini, lakini lengo ni kuanza. Ukishaanza na hatua moja, ya pili inakuja, ya tatu inakuja, ya nne inakuja, na mwisho wa siku utafika pale unapohitaji. Utafika pale unapohitaji kwa wakati kabisa, na hakutakuwa na kitu chochote ambacho kitaweza kukukwamisha ikiwa una lengo na nia thabiti ya kufikia malengo yako. Namba 4 inasema kamwe usiache kujifunza. Yaani kamwe kwenye maisha yako usiache kujifunza. Haijalishi upo kwenye biashara ama upo kwenye maisha ya kawaida, lakini kwenye maisha siku zote hakikisha kila siku ni nafasi mpya ya wewe kujifunza mambo mapya. Kwa sababu gani ni muhimu sana kujifunza? Unajifunza mambo mapya kila siku kwa maana dunia inabadilika kwa kasi sana. Kwa hiyo ili uweze kwenda na ile spidi ya mabadiliko ya dunia, ni lazima uweze kujifunza jambo jipya kila siku. Simaanishi kwamba uende ukakae darasani uanze kusoma, hapana. Kujifunza mambo mapya ni kwa kuongea na watu, watu ambao wameshafanikiwa, watu ambao wamekutangulia kwenye lile ambalo unalifanya, lakini pia ni kwa kusoma vitabu, lakini pia ni kwa kuangalia video za kukujenga kama hizi ambazo kwa namna moja au nyingine inakutia moyo, inakupa hamasa ya wewe kufanikiwa zaidi katika kile ambacho unakifanya, kwa sababu unapojifunza mambo mapya ni kwamba unajiongezea mambo ambayo unayajua, ambayo kwa namna moja au nyingine ipo siku ambayo utahitaji huo uzoefu ama utahitaji hilo jambo katika sehemu fulani ya biashara yako. Unaweza kuwa umekwama mahali, lakini kulingana na kwamba ulishawahi kuona video ambayo inaongelea jambo kama hilo, kwa kupitia uzoefu wako katika ile video uliyoisikia ama ile video uliyoiona, itakusaidia sana wewe kuweza kufanya maamuzi ambayo yatakuwa sahihi na mwisho wa siku hautapata hasara. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza mambo mapya kila siku. Dunia inabadilika kwa kasi sana. Haiwezekani dunia iwe inaenda mbele lakini wewe umesimama pale pale kama mti. Utaachwa na dunia na mwisho wa siku utafeli kwenye biashara yako. Hakikisha unajifunza jambo jipya kila siku. Usiache dunia iende mbele wewe ukiwa umebaki umesimama. Ni muhimu sana kuandamana na dunia kwa pamoja ukiwa unaenda mbele, na mwisho wa siku utafanikiwa. Kama ilivyo kawaida, ukiangalia video yangu hadi mwisho, basi ni lazima nikupe bonus, ni lazima nikupe cha ziada kimoja ambacho kitakusaidia sana kufuatana na haya yote ambayo nimeyazungumza hapo nyuma, na wewe umekuwa pamoja na mimi ukiangalia. Bonus ya leo nakwambia, hakikisha unazungukwa na watu chanya. Kati ya vitu ambavyo vitakufanya ufanikiwe sana ni wewe kuzungukwa na watu wenye mawazo chanya, watu ambao wanakupa moyo, watu ambao wanataka kuona unafanikiwa, watu ambao ukienda kumuomba ushauri haanzi kukukatisha tamaa, ila anaanza kukutia moyo na anakuonesha njia za wewe kupita ili uweze kufanikiwa. Hawa watu ni muhimu sana. Usiwahi kudharau mchango wao na wala usiwahi kukaa mbali nao. Hakikisha wanakuzunguka na Mara zote unapopata muda ama unapopata tatizo lolote, hawa ndio watu sahihi wa kwenda kuwaomba ushauri, wa kwenda kuwaeleza matatizo yako, na wao watakushauri kulingana na uzoefu wao katika lile ambalo wewe unalipitia. Ni mara chache sana utakuta mtu ambaye umempita, mtu ambaye umemzidi kimafanikio akakupa ushauri wa kukusaidia, kwa sababu wengi wao huwa wana wivu, wengi wao hawataki kuona ukienda mbele zaidi. Hawa marafiki chanya au watu chanya katika maisha yako ni watu ambao watakusaidia sana. Kwa sababu gani? Hawa waone kama chaji kwenye simu. Hata simu iwe na uzuri wa kiasi gani, ikiwa haina chaji hauwezi kuitumia. Kwa hiyo hawa watu waone kama chaji kwenye maisha yako ama kama chaji katika ile biashara unayoifanya. Watakupa ushauri, watakuonesha njia sehemu ambayo unaona giza, na pia watakuongoza uweze kupita njia sahihi, na zaidi ya yote wanafurahia mafanikio yako. Wanafurahia mafanikio yako kwa sababu wamekuwa wakikuonyesha njia. Ina maana wewe ukifanikiwa wanaona kama ni wao wamefanikiwa au ni mawazo yao yamekusaidia wewe kufanikiwa. Kwa hiyo hawa waweke namba moja, wawe marafiki zako wakubwa sana. Wale wanaokukatisha tamaa, wale wanaokupunguzia nguvu, hakikisha unawaweka mbali zaidi. Kuna kitu kimoja niliwahi kusema kwamba ukiona katika marafiki zako wote, katika mzunguko wa marafiki zako wote, wewe ndio mtu wanayekutegemea, wewe ndio mtu mwenye akili, wanakuamini kwamba fulani ndio kichwa hapa, fulani ndio kila kitu. Ndugu yangu, badilisha marafiki. Hao watu watakusifia, lakini hakuna siku mtu atakushauri wala kukutia moyo katika jambo unalolifanya. Ukienda kufanya kitu, wao watazunguka nyuma, watakuwa wanasema ah, yule amefanya hichi lakini hawezi kufanikiwa. Na ukianguka, kwa sababu ni kawaida kuanguka kwenye biashara, hao ndio watakuwa wa kwanza kutangaza anguko lako kama vile walikuwa wanalisubiria. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzungukwa na watu ambao ni chanya, watu wenye mawazo chanya, watu ambao wana mawazo ya kujenga, watu wanataka kukuona umefanikiwa. Asante sana kwa kuangalia video yangu hadi mwisho. Hakikisha una like na kucomment, lakini pia una share na marafiki ili na wao waje wajifunze jambo jipya kutoka katika video hii. Ila muhimu zaidi, usisahau kusubscribe katika channel yangu na nitakutumia notification kila ninapoweka video mpya ili uwe mtu wa kwanza kuja kuiona. Wewe ni muhimu sana kwangu. Asante sana.